Miayo, nakushukuru sana kwa sababu umeivuruga tetea tete ya watu hapa. Asante kwa playlist yako ambayo imeifanya Central ya leo ya tarehe 4 Oktoba, siku ya Ijumaa, wenyewe tunasema Furahi Day, kuanza vyema kabisa. Na asante kwa kila mmoja ambaye amechukua nafasi yake kuungana na sisi kila tunapokutana hapa saa 1:30 mpaka pale itakapotimia saa 3 kamili tutakuwa tunaweka nukta. Mimi naitwa Aziza Malik, niko na mkulima kutokea Morogoro.
Ya mama, uko vizuri?
Niko vizuri, vipi wewe?
Siku yako ilikuwaje?
Mungu mwema, alhamdulillah.
Weekend leo utakuwa viwanja gani?
Yeah. Nyumbani.
Utakuwa nyumbani?
Yeah.
And by the way, moja kati ya mabinti ambao seme ni mfano labda namna ambavyo una take care wazee wako, nafikiri ni kitu ambacho wengi wanapaswa kujifunza kwako. Unajua huyu yule sister du wakati una take care baba mama, hicho ni kitu kikubwa sana. And by the way, umependeza sana
Alhamdulillah, shukran.
na uzuri pia unachangia.
Usiniambie. Ilibidi nijibu hivyo. Hebu sema tena.
Umependeza sana Ziza.
Kama alivyosema Faraja.
Yeah, you look good. Tuna mtu ambaye mimi sikutegemea angekuwepo hapa.
Thank you. Na ndio maana umeanza kumsema kabla hata hajahema.
Sikutegemea.
Yaani mtu ndo kwanza anarekebisha tai yake, ushaanza kusema.
Sikutegemea angekuwepo na kiukweli kabisa sikupaswa kuwepo.
Ukupaswa kuwepo wewe.
Yani unajua niondoke.
Ruksa kuondoka, tuache tuzungumze.
Niondoke.
Kama jeuri hiyo unayo. Eti kuna zile message huwa zinakuja, hamisho lako. Umepokea.
Unajua huyu ni mtu wa kusini.
Akinuna huyu upate. Okay.
Na mtu wa kusini anaweza kaa umemkosea kitu kidogo sana, yuko tayari auze ng'ombe akakukomoe.
Alishughulikie hilo.
Jamani, tuko na sisi tumezoea kumuita Bwana Mjuaji, lakini anaitwa Remi Mboa, ni kutoka idara ya ubunifu hapa Clouds Media Group. Ukimwona mtu kutoka idara ya ubunifu amekuja, ujue kuna jambo, sio kirahisi kabisa. Bwana Remi, ungependelea tukuite Remi au tukuite Bwana Mjuaji?
Naam. Nadhani mniite Remi kwa sababu nadhani huko kwetu na Nyamba huko sasa hivi wananiangalia na mambo ya mjuaji hawayajui.
Hawayajui.
Umewapigia simu ndugu yangu?
No, kwa kawaida wamekuwa wakiangalia Central, wanaipenda Central na wamekuwa wakiangalia siku zote.
Nashukuru sana. Na tunawashukuru sana na Nyamba.
Yes. Na Nyamba ya.
Karibu sana Remi. Ni furaha kujumuika na wewe leo.
Asante sana.
Tunaamini kutoka idara husika ya ubunifu hapa Clouds utakuwa na mengi.
Asante. Yes kabisa. Kubwa zaidi ni kwamba kwa sasa Clouds inatekeleza kampeni zake za Moyo wa Mawingu na tuna project kama 1, 2, 3, 4, 5 zinazohusu Moyo wa Mawingu ambazo sasa hivi Clouds tumekuwa tukizitekeleza hewani, redioni, umeona.
Wow.
Ya kwanza ni siku ya Jumapili, Clouds tumefanya ushirika na AfyaCheck ya Clouds kuandaa tukio la siku ya uelewa kuhusu mtindio wa ubongo duniani. So dunia mzima inasherehekea au inaadhimisha hiyo siku, lakini sisi Clouds na AfyaCheck tutaifanya siku ya Jumapili.
Jumapili.
Yes, kwenye Genesis International School Oysterbay. Tukio litafanyika kuanzia saa 2 mpaka saa 11 jioni.
Wow, tulikuwa na tea hapa.
Yes, Tayana.
Alipita Tayana tukazungumza, and finally siku inawadia na ni Jumapili.
Yes, inakuja na hicho ni kitu cha kwanza au tukio la kwanza au kampeni ya kwanza ambayo Clouds kupitia mradi wake wa Moyo wa Mawingu tunashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kuweza kufanikisha.
Okay.
Kwa hivyo Jumapili ndio inafika, tukio la kwanza la Moyo wa Mawingu linakwenda kutekelezwa. Kwa hivyo watu ambao wana mtindio wa ubongo, wazazi, walezi na familia ambao wanao hao watu ambao wana mtindio wa ubongo wanakaribishwa pale Genesis International School Oysterbay kwa ajili ya kuweza kuhudhuria tukio hilo, na kubwa zaidi wanakwenda kupatiwa elimu na uelewa kuhusu swala hilo. Nadhani Tayana alieleza hapo, ziko familia ambazo watoto wanapata mtindio wa ubongo, watu wanadhani kwamba wamerogwa, wanalaana na kadhalika na kadhalika. Yes, lakini pia wadau wanakaribishwa kwa ajili ya kuweza kuunga mkono hiyo workshop ambayo itafanyika siku ya Jumapili, na Kwa ajili ya kuunga mkono hilo, kuna lipa namba ya Afya Check ya Clouds, watu wanaweza wakachangia. Lipa namba ya Tigo ya 665 6947, 665 6947, na jina, yes, jina linakuja Afya Check.
Hiyo ni lipa namba ya Tigo. Okay.
Kuhusu jina linakuja, kuna mtu mmoja, kuna memes moja nimeiona sasa hivi, watu wamesema kwamba we tuma tu kwa namba hiyo, jina litakuja. Golikipa wa Simba anaitwa?
Yeah.
Sawa. Kampeni ya pili ambayo ipo kwenye kampeni ya pili ambayo ipo kwenye Moyo wa Mawingu ambao tunaiunga mkono sasa hivi hewani kwenye TV na radio na mitandao yetu ya kijamii inaitwa Ndoto za Taifa. Ndoto za Taifa ni kampeni ambayo kama unavyofahamu Ziza, ndoto za taifa au watoto tunasema ni taifa la kesho. Watoto ni taifa la kesho kwa sababu vyote hivi ambavyo sisi tunavifanya sasa hivi, vyote ambavyo tunavifanya sasa hivi ni kwa sababu tuliandaliwa, tulipewa msingi, tulilelewa, tulipelekwa shule na kadhalika. Na ndoto zote ambazo kila mtu amezitimiza sasa hivi zilianzia akiwa mtoto. Wazazi, walezi, jamii walimlea na wakafanya ndoto zake za leo ziweze kutimia. Hata watu wanamuona Farhan, wanamuona Ziza sasa hivi amekuwa hivi alivyo kwa sababu ya juhudi za kumlea, lakini zaidi kuilinda ile ndoto yake.
Kabisa.
Kwa hivyo ndio maana tukaja na kampeni ya Ndoto za Taifa. Mwaka jana kama unakumbuka, wakati tumeanza kampeni ya Moyo wa Mawingu, tulikuwa tumepita, vipindi vimepita kwenye vituo mbalimbali vya kulelea watoto yatima kwa Dar es Salaam. Na katika swali kubwa ambalo wengi waliuliza ni kwamba hamutufikii mikoani. Mwaka huu Clouds kwa kushirikiana na kituo cha kulelea watoto yatima cha Village of Hope cha jijini Mwanza, tumeshirikiana nao kwa ajili ya kuweza kukiunga mkono kituo kile ambacho ni kati ya vituo vikongwe na vilivyo ambavyo watu wengi sana walipita. Mimi nilikwenda Mwanza kutembelea kile kituo.
Okay.
Nimekwenda kuona wako watu walipita kwenye kile kituo, wameletwa wakiwa vichanga kabisa hivi, lakini sasa hivi wamesoma, wamelelewa pale, wamekuwa wakubwa, wamesoma, wana ajira zao na wanafanya maisha yao. Kwa hivyo kwa kushirikiana na Clouds, kile kituo tunataka tualike Watanzania, wadau na washirika waweze kukishika mkono na Moyo wa Mawingu udunde kwa wale watoto ambao wamepoteza wazazi, lakini wengine walikuwa kwenye mazingira hatarishi ambayo kama taifa kupitia ustawi wa jamii waliona kabisa kwamba ndoto zao zisingeweza kutimia kama wataendelea kuachwa katika mazingira yale ambayo mwanzo waliweza kuwa. Kwa hivyo Watanzania, wadau, washirika wanaalikwa kwa ajili ya kuweza kuchangia Ndoto za Taifa, kuwachangia watoto wale yatima, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi wa kituo cha Village of Hope kilichopo jijini Mwanza kwa kukichangia kwa namba ya 0742 03 2938, 0742 03 2938, na jina linakuja Village of Hope, kituo cha watoto yatima huko jijini Mwanza ambacho kinachukua watoto yatima na wale ambao wanaishi katika mazingira magumu na hatarishi kwenye mikoa ya kanda ya Ziwa. Lakini pia tuna kampeni nyingine inaitwa Rafiki wa Amana. Tuna kampeni nyingi tunaziunga mkono za Moyo wa Mawingu.
Ehe. Tuko vizuri.
Rafiki wa Amana, inasemekana kwamba wakazi wengi ambao ni asili yao ni mkoa wa Dar es Salaam wamezaliwa kwenye hospitali ya Amana. Inasemekana hivyo kwamba hospitali ya Amana ndo hospitali ya kiongozi, inasemekana ni hospitali kiongozi kwa watu wengi kuzaliwa huko, akiwemo Husna Abdul wa leo tena alizaliwa pia kwenye hospitali ya Amana. Kwa hivyo kwa ukongwe wake, uimara wake, ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila kwa kushirikiana na hospitali ya Ilala na Clouds tumeleta kampeni hiyo ya Rafiki wa Amana ambapo wadau washirika wanaalikwa kwa ajili ya kuweza kuichangia hospitali hii iweze kuboresha miundombinu yao. Na watakuwa na tukio mwisho wa mwezi huu ambao mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba tunachangia hospitali ya Amana na hospitali ya Amana inaweza kuboreshwa, kujengewa miundombinu na kadhalika na kadhalika. Lakini kampeni ya mwisho Moyo wa Mawingu ambayo tuko nayo.
Okay. Hizo zote inabidi zitimie yani hapa before mwaka haujaisha.
Zote inabidi Clouds iwe tayari imeweka mchango wake kuhakikisha hizo kampeni zote zimetimia na Moyo wa Mawingu umedunda kwenye hayo maeneo.
Okay. Wow.
Na kama umeangalia vizuri, hayo maeneo yote ni ya msingi. Kampeni ya mwisho ni tunamsapoti Waziri wa Ulinzi na Usalama, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Stergomena Tax, ambapo tuna kampeni naye inaitwa Boma la Upendo. Kampeni ambayo inahamasisha watu kuweza kuchangia ujenzi wa nyumba ya kulelea wazee. Tumekuwa tukiwakumbuka watoto, tumekuwa tukiwakumbuka wajane, wagane na wengineo, lakini tumekuwa tukiwasahau sana wazee ambao katika kipindi chao cha uzee hawana sehemu ya kuishi. Kwa hivyo linajengwa Boma la Upendo kwa ajili ya kuweza kuwaita wazee, kuwalea na kuwapatia huduma zile ambazo wanashindwa kuzipata kwenye maeneo ambayo wako nayo. Kwa speaking of Moyo wa Mawingu, Ziza na Farhan, tuko na hizo kampeni ambazo sisi kama Clouds tunaziunga mkono, na ndoto yetu ni kuweza kuhakikisha kwamba hizo zote zinaweza kufika. Na kama Clouds kwa kushirikiana na wadau wake ambao wanatutazama sasa hivi, tukiwezesha kampeni hizi kutimia, maanake tutakuwa tumewezesha watoto yatima na wanaoishi katika mazingira hatarishi waliopo kwenye kile kituo cha kule mwa kanda ya Ziwa. Tutakuwa tumewezesha watoto waliozaliwa na tatizo la mtindio wa ubongo. Tutakuwa tumewezesha wazee, tutakuwa tumeiwezesha hospitali yetu ya kihistoria na ya kitamaduni ya Amana Hospitali. Kwa hivyo tutakuwa tumegusa na tumechota baraka hizo nyingi nyingi kutoka kwao. Kwa hivyo hilo ni la kwanza kuhusu Moyo wa Mawingu.
Moyo wa Mawingu umesheheni na ukidunda, na sisi pia tunaona amani kwa sababu tunawagusa wengi ambao wanaamini sisi pia tupo kwa ajili yao, na ndio maana we are the people station. Asante sana Remmy, wakati umekuwa ni mzuri pamoja na wewe kwa sababu kampeni inaenda mpaka mwisho wa mwaka.
Yes, for sure.
Tafadhali tutakapopata wasaa mwingine, karibu tena Kitivoni.
Haina shida. Cha mwisho mchongo pesa.
Oh yeah?
Yes, cha mwisho ni mchongo pesa.
Ugali. Okay.
Tumekuwa na miaka mitatu ya kusambaza upendo na michongo kwa Watanzania, na tunasherehekea miaka mitatu ya kufanya hivyo. Wako Watanzania wengi sana ambao wameshinda mchongo pesa, mpaka tunathubutu kusema huu ni mchongo wa taifa, kwa sababu karibia kila wilaya ya Tanzania inaye mshindi mmoja wa mchongo pesa.
Yeah.
Kila wilaya ya Tanzania inaye mshindi mmoja wa mchongo pesa. Na kila mkoa wa Tanzania inao watu ambao maisha yao yalibadilika baada ya kuibuka kuwa washindi wa mchongo pesa.
Mchongo pesa.
Kwa hivyo kwenye mwezi huu Oktoba, sisi tunasema ni mwezi wa Oktoboa, mwezi wa kutoboa.
Yes.
Ni Oktoba kubwa kuliko, kwa sababu unapofika mwezi Oktoba watu wengi ni kama wame give up kutimiza yale malengo yao kwa mwaka huu.
Anaona kama mwaka kufosi umeisha.
Wa mwaka wa kufosi umeshindikana. Lakini sisi tunasema mchongo pesa mwaka wa kufosi haujashindikana. Inawezekana unafanya juhudi nyingi ya jasho na damu kuhakikisha unatimiza malengo yako, lakini kwa buku tu kumbe inaweza ikakufikisha sehemu nzuri. Kwa mfano, unahitaji tani kama 3 hivi za korosho ili uweze kupata milioni 3.
Ilibidi iwe korosho kwa sababu ya basti.
Naijua vizuri. No, kwa sababu naijua vizuri.
Haris anatuangalia pale like yo.
Umeona? Namaliza, umeona, ili upate milioni 3. Lakini unahitaji buku tu kuweza kushinda milioni 3 leo usiku kwenye Sports Extra, kwenye jackpot ya kwanza ya Furahi Day.
Usiku huu milioni 3.
Yes, usiku huu wa leo milioni 3 wa Mtanzania atashinda.
Yeah.
Lakini kupata milioni 3 kule kwetu Mtwara na korosho inabidi ufanye kazi ya moto kweli kweli, au mchele mpaka mtu kwenu Morogoro mpaka mtu amepata milioni 3. Amechakaa kweli kweli, lakini kwa buku tu siku wa leo watu wanaweza wakashinda. Namba ya kampuni ni 321333.
Okay.
Kumbukumbu namba ni neno pesa. Na mwezi Oktoba tunasema
Safi. Oktoba kubwa kuliko.
Oktoba kubwa kuliko, na tunaamini kabisa kwamba mwaka haujaisha mpaka utakapokwisha. Na mchongo pesa tumetenga bilioni 1 mwezi huu kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba Watanzania wanatimiza malengo yao 2024 hii hii na 2025 wamwachie Rais Samia naye ndo atimize malengo yake.
Wewe tena anaitwa Remmy Mboa kutoka idara ya ubunifu Clouds Media Group.
Au Haris, unabisha hiyo?
Ameafikisha mengi na mwishoni kabisa akamaliza na hilo.
Sawa.
Haris Kapiga yuko hapa, tulimmiss sana.